Hello everyone, welcome to Swahili Kingdom, and today in this video we are going to read a story, and the title of the story will be Rehema. Rehema is a Swahili name that means mercy. Mercy. And I have a question before we start. Why do you think I usually use Swahili names for Swahili stories? You can answer down below. And at the end of the story, I'm going to read through the story in Swahili alone so that you can see if you are understanding something. Rehema ni msichana mchapakazi sana. Rehema ni msichana mchapakazi sana. Rehema is a very hardworking girl. Kila siku yeye huamka asubuhi na mapema ili aanze siku yake mbele ya wengine. Kila siku yeye huamka asubuhi na mapema ili aanze siku yake mbele na wengine. Every day she usually wakes up very early in the morning so that she will start her day before others. Rehema ana miaka 16. Rehema ana miaka 16. Rehema is 16 years old. Yeye huenda shule ya sekondari kila Jumatatu hadi Ijumaa. Days of the week. Jumatatu hadi Ijumaa. Do you know the days of the week? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Yeye huenda shule ya sekondari kila Jumatatu hadi Ijumaa. From Monday to Friday. She usually goes to a secondary school, shule ya sekondari, kila Jumatatu hadi Ijumaa. Every Monday to Friday. Watu husema, people usually say, Rehema kweli ana rehema za Mungu. Rehema kweli ana rehema za Mungu. Rehema has God's mercies for sure. Rehema has God's mercies for sure. Watu husema Rehema kweli ana rehema za Mungu. You differentiate Rehema the name and Rehema for mercy. Another word I need you to know before I end the story, which corresponds with the word Rehema, is kurehemu, a verb. Kurehemu, to give mercy, to have mercy, kurehemu. For example, na Mungu aturehemu. May God have mercy on us. Watu husema Rehema kweli ana rehema za Mungu. Na wewe je? Na wewe je? So let's jump to directly reading Swahili all through. And let's see, this is a personal challenge. Let's see if you have understood something without the translation. Rehema ni msichana mchapakazi sana. Rehema ni msichana mchapakazi sana. Yeye hupenda kuamka asubuhi na mapema ili kuanza siku yake kabla ya wengine. Yeye hupenda kuamka asubuhi na mapema ili kuanza siku yake kabla ya wengine. Rehema ana miaka 16. Rehema ana miaka 16. 16. Yeye huenda katika shule ya sekondari kila Jumatatu hadi Ijumaa. Yeye huenda katika shule ya sekondari kila Jumatatu hadi Ijumaa. Watu husema, Rehema kweli ana rehema za Mungu. Rehema kweli ana rehema za Mungu. Je, wewe unasemaje? Thank you so much for watching this video, and that's the end of our story today. I hope you have learned something. If you want to know more verbs in Swahili that everyone uses every day, you cannot skip using those verbs, and I know you can't afford to miss seeing this video for this verb. So go check the link suggested above for 50+ verbs used Daily by everyone, even children. Use those verbs anywhere, every day, anyhow. And subscribe if you have not yet subscribed for more videos. Until next time, bye.